One on one, huyo Big akae one on one na mimi hivi, atafungua kila kitu. Ndo akaingilia katikati akasema nipandishe naye. Unajua Big ana akili. Mnakaa, mimi sijaona mwanaume useless dunia hii kama huyo. Do I hate him? No. But ana akili. Unaelewa? When Sonke says JB is in control, anamaanisha hivi. Unajua mimi sipendi kukaa na watu ambao hawana akili, guys. I love smart people. Streetwise. You might not be smart bookwise, lakini hapa kwa street ukuwe sharp. Anamaanisha hivi, Sonke anamaanisha yule mtu ana trigger the button ya kutrigger Pesh iko kwa ground, ambaye ni nani? Ni Kemi. Semeni ilikuwa hivi, naye Kemi wanatumia Biggie. Biggie will do anything akuwa unblocked na Kemi. By now, Kanairo, unajua kwamba Kemi sha unblock nini? Biggie. Si unajua?
Ah, mi sijui yeye amesema.
Amemwunblock. That's why unaona Pesh ameshikwa na wazimu zaidi. Amemwunblock. Na Kemi made a mistake na nisikize ile live yangu nilikuwa nasema ile live ilikuwa tuko na wewe nikamwambia that is the worst mistake Kemi kunini kublock Biggie because the mission was I gather information ya nani, I gather information kutoka kwa Biggie ndio amalize Pesh, so he followed that, amemunblock na sasa hapa namwambia hii kazi ya Biggie, you are losing. Sasa huyo ni Kemi anaambia Biggie, you are losing this. Huyu mwanamke ni kichwa ngumu, utamdrop chini hivi. You need a super team like me. So forget about anything. Now let us work together.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Piganisha hao watu hawajuani, hawapendani, ndio maana mmeenda kwa Magda. Sasa but sisi mimi hata sikuwa najua kwa Magda ni nini. Ni Carolema aliniita nikampata kwa Magda, nikashindwa anafanya nini huku. Juu mimi nilikuwa nafikiria like she's loyal to the other team, but najua Carolem si mtu wa
Sisi na wewe tulianza kule kwa Magda kwa sababu ile story ya Biggie. Unakumbuka nilikuwa mjei.
Yes.
Sasa ndo Steve akaingia, nikamwambia mimi niki nini nikatoka kwa sababu network yangu imetoka hapa, sina wifi mpaka kwa nyumba, na nikakaa sana, nikakuta bado mnaendelea, unaelewa, mkaendelea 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 mkaendelea, kidogo kidogo Magda akapigwa Simba. Mimi nikashtuka, nilikuwa nakatakata cabbage mimi na
Yeah, hata mimi nilishtuka vile ametumia tu Magda Simba, like I was like, what?
Hiyo Simba juu nilikuwa nasikiza, nilikuwa nafikiri ni Steve. Juu Steve alisema na nini na ile Simba.
Analetea Magda Simba, yes.
Hebu niambie hii na nini ilienda aje?
Sasa after hapo sasa si tuka nani Carolem of course akakuja na unajua Magda hata hakuwepo Magda hakuwepo hapo, hata hiyo Simba sidhani hata anaelewa. She was so less concerned ni nini inakuja. So kiasi kiasi mi sikuwa, I swear until now mi sikuwa najua Roch na Carolem wanapigana behind the tent. So kiasi kiasi ananiambia ona kenye huyu dem ananiambia. Yani mimi first of all nilisoma message.
Wewe ulikuwa umelala. Ilikuwa hivi. Roch akaandika, nani Karo akasema, Roch wacha kunicontrol, usiniandikie takataka hizi nini. Kwanza alianza vizuri. Roch wacha kunipigia.
Yeah.
Alianza hivi, wacha kunipigia. Kitu ya pili, usinipigie tena. Ona mwanamke ananipigia ananisomea. Kidogo anaanza kunitext. Yaani unasema live. Ndio hapo ndo vita ilianza. Sisi hatujui.
Eh, juu anasoma live, yes.
Akili yangu ndogo nikafikiria Karo anatupanga.
Anatupanga.
Ndio asikie.
Hata mimi I thought like she's just doing content until anipatie screenshot. We.
So kutoka hapo ndo sasa, hebu turuke hapa kwa nani, turuke vile vita ilienda kule kwa Steve. Sikukuwa mimi nilikuwa nimeshadoze.
Sasa of course sasa sunaona yote Carol amekanyanga Roch sasa hapo kwa Magda.
Nilikuwa
Roch angefika kwa Magda?
Haezi.
Aezi. Ni wapi kwingine angeenda? Steve Nice alikimbia huko akafungua live Na
So inamaanisha nini Roach ndio alipigia Steve Nice.
Yes.
Nani?
Roach alipigia Steve Nice afungue live, si ndio?
Aende sasa
Kwa anajua hawezi fika kwa nani? Kwa Magda.
haezi ingia kwa Magda. Na kwa hiyo masaa alikuwa na kanyangwa, like everybody was listening to Carol na there was so hakukuwa na deception on anything Carol alikuwa anasema until sasa Roach aende huko kwa nani, kwa Steve Nice akadebunk like, no, this is not right, Kenya amesema ni uongo hivi hivi, but until then everything Carolem alikuwa anasema ni ukweli. Oh, nimekulisha, nimekutumia hii pesa, you ask for $2000, I send you.
Na hapo wa Stevens walitoa evidence.
Hakuna mi sijui kama walitoa, but sikuona chochote.
So huko wa Stevens kulienda aje sasa?
Kwa Steve Nice ni sasa Roach amekuja sasa ana address Carolem. Hebu pandisheni mtu mwingine aongelelea side ya Roach because watafikiria I'm siding Carolem.
Hebu no, hebu angusha angusha Carol tupatie. Na wale walikuwa hiyo live ya Steve Nice.
Mtu yote alikuwa kwa Steve Nice apandishwe because sitaki mfikirie I'm siding na Carolem.
Muli, Muli, Muli sasa, wacha nikwambie Muli. Huyu de na sikia ile wakati vita iliwaka sasa ile ya kutukana, nikamwambia huyu dem toa Karoem hapo. Nilimwambia Sonkei toa Karoem.
Hapo kwa Stevens kulienda kusema nini? Juu hata imenipita.
Umeona?
Kwa sababu
Wewe Lexus usiniletee ujinga, hata siendeshangi Lexus.
Nilimwambia Sonkei kabisa toa Karoem kwa simu, toa Karoem.
Eh.
Hii story baadaye unajua ni usiku cause haikuwa inaingia vizuri. Mimi usingizi iko na tena watu wanacharazana. Mimi nikamwambia toa nini tuta
swali langu ilikuwa ni kwamba nilikuwa nauliza aje. Swali langu lilikuwa moja. Nilikuwa nauliza hivi.
Mimi siwezi sim kwa Carol. Carol has been my friend, you guys, so many times, even without a lion.
By the way, nikwambie kitu. Sitaki kusema, sitaki nini, sitaki kupendelea, sitaki kupendelea.
Ya msingi. Aya, pandeni hapa muongelele kenye Roach amesema huko.
Ngoja kidogo.
Mi sijui. Mi naongelelea kenye najua na Carolem na kenye nimeongea naye kwa simu, period.
Ngoja ngoja kidogo. Sitakutetea, sitakutetea. Haki ya Mungu. Huyu Sonke alipopewa lion alikuwa anamwambia no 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 no. Alikuwa anakataa hiyo, alikuwa anamwambia no, don't give me this. No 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 no. So msisema alikuwa na simbu huyu, hapana. Hapa ni urongo. Huyu alikuwa hata alikuwa mbebe juu Karoli kama alisema acha kutumia. Kwamba no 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 no. Kwa hata ulipopewa ulisema no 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 no. Sijui kama hivyo ndo inakuwa kusimpa ama
Hebu mute hii kinki.
nini?
Hizi ni vitu za ujinga wana.
Wapi huko? Ati amekuwa kwa Arwa. So Sonke ulienda kwa Arwa ukasema nini?
So asubuhi vile niliamka, niliswipe Arwa na kina Ati walikuwa live. Then nikapandishwa, so they were trying to ask me
Kanero shile kimi narudi dakika 2.
so they were asking me what happened jana, like of course
Okay.
Kwa nataka.
unajua wakaniuliza mi nikasema mimi kenye sijui siwezi danganya, najua ukweli. It is what I felt and what I think, okay? I don't think Carolem analisha Roach. That is what I said. But whatever Carolem amesema, I am not here to say no to it.
Wo,
But mimi mwenyewe, me as my heart, I don't believe amelisha Roach.
wewe.
But whatever Carolem amesema kuhusu kumlisha Roach, it is what we are taking. Ndio tunakunywa. So you should
Yani ulienda ngoja one minute. Yani ulienda ukapanda kwa kina hati huko and then unajua ni kugeuka. So ungekubali because the RM ni rafiki yako.
No, sijamgeuka, hapana, hapana. No, niliulizwa do I believe? No, I don't believe amemlisha, but yes, maybe amemtumia pesa zenye sometime as human being we might calculate it.
Kama anaitisha 2K.
Like leo Kanairo nikikutumia $500, I might calculate it like I do ninakulisha, but in serious sense labda hiyo $500 ulikuwa tu unataka ya kununua nini, ya kununua oil uweke kwa gari. That's not kukulisha. Mimi ni mnafiki, si ndio? Because you cannot even understand yourself. Wacha nibaki mnafiki. Kwani sio ni group ya wanafiki? So I serve them the way it is supposed to be served. Thank you. Kigeugeu ni wewe na watu wa kwenyu.
So okay. We Walai, Sonke, jana siku mimi unajua ningepanda venye lilipanda nikasikia kina Paulina wamekuja, nikajua nitaenda back and forth.
Eti Roch si size yako. Wewe umesikia anataka kushindana na Roch wewe?
Yeah, wachana na comment section. Ni wanakuanga hivyo.
Mimi mtoto mdogo bana.
No, wanakuanga hivyo, wachana nayo.
Takataka hii.
Sasa sikia. Sasa the reason nilikuwa nakwambia nani, wachana na comment section we nawe.
Hata mjui vile napenda Roch, mnafikiria hapa niko na ujinga. Aya, nimeacha babe, pole.
Mimi nilikuwa nakwambia jana, toa nini, toa Caro M. Hii story ishie tu hapo. And then at address anytime. But ulienda tu ukiendelea tu mkipiga vita. Na ndio maana nikasema tu ah no, hii nitapatana nayo kesho kama chai. But at the end ni kweli Roch aliomba hiyo 2000.
Yeah, according to nani?
According to kuona
Carolem. Yeah, I think amemtumia $2000 according to her words.
Caro M alisema hizo lion nani alituma kwa birthday ya Menes.
Ndio zilirecycliwa kwa Menes.
Yeah, so Roch alienda kudeni 2K ndio aenda give Menes.
Unajua hiyo siku no, unajua Rafa anafaa kukua hapa.
Hiyo ndio venye Caro alisema jana.
Unajua hiyo siku yenye hizo coins zilifanywa ilikuwa very, it was so strategic.
Yeah. No, ilikuwa kufilisha nani? Mwana wali
It was so strategic though. So kuna kaukweli na nani
yeah, walikuwa wanafilisha Mwakio. Yeah. Na Mwakio alikuwa anaumia. Anaona koi.
Oh my God. Sasa Mwakio jana yakwambia
Mwakio
Mwakio niliposhuka kwa hiyo life ya Magda nikajipata kwa Mwakio. Mwakio akaniambia, so Kate, nitumie hiyo line umetumiwa saa hii.
Si Mwakio sasa angeita nani jana?
By the way, sijui hata kwa nini hakuenda kwa Mwakio.
Si angeita nani?
Caro.
Ah, si Caro. Si angeita. Yeah, angeita Caro.
Nakwambia jana, nakwambia Mwakio, unajua angechua lo hii story jana.
Unajua Mwakio alikuwa anasema nani? Mwakio alikuwa anasemanga Mwakio alikuwa anasemanga Roch boss kama boss.
Hii nayo ilimng'ata. Nakwambia jana, nakwambia Mwakio angekanyaga hao wanafiki zone. Uwi.
Alikuwa ile Roch boss kama boss. Boss kama boss, kumbe ni pesa za deni.
Nakwambia jana walibahatika tu. Unajua after all that sikutaka ku stress Caroleti. Oh, twende huku sijui nini, nimwambia ebu lala. Lala tu, achana nayo. I think umemwaddress.
Hiyo ndio kitu napendea Caro M. Huwa analipuka. Achangi.
Analipuka na saa hii atapotea, atarudi tena in the next 2 weeks.
Yeah. Na atakuja kulipuka.
Atarudi tena.
Anasema kuna mjinga alikuwa ananitafuta behind the tent nimtumie.
Anakuja kurevisit.
Kuna mjinga anatafuta behind the tent. Anataka nimlishe.
Hey, lakini Roch, lakini unajua Roch ndiye alikuwa na kapo kaki. Aki Roch amempo.
No, no. Roger. No, no, ye ndio amejiaibisha. Sikudanganyi.
Ya Roch ndiye amejaibisha by the way. Kwa hii scenario yote Roch ndiye amejaibisha.
Yeah. Kwa tutasema tu wako watu tutasema tu wako bitter kwa sababu kutumia nani?
Yeah.
So, kutumia Magda.
Imagine, mimi si alafu imagine, the moment ninakuandikia message alafu unasoma kwa live hapo hapo na kublock na kuongelesha tena in the next one week. Mimi usome message yangu kwa live, that's it. Na Roch alikuwa anajua huyu nani, huyu dem ako kwa life ya Magda and she was reading her messages right there. Mi nakwambia ukiona message Roch alikuwa anaandikia Caro,
Hey, lakini Caro alilenga hizo, hakuwa na reply.
hakuwa na reply mpaka nashindwa, kwani nani anajiongelesha?
I swear God alilenga. Alilenga, alijikuwa anajiongelesha. Caro, mimi nimeona ni notice hivi mtu ameandika huyu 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 huyu.
Uwi, hebu ngoja nione kama imagine ndio hiyo, hebu niekeni big screen.
Haja reply hata kitu yote. I swear God hata hakuna didi moja ya
This was so sad. Roch, hapa iswa hapa nauli hapo ulianguka.
Ah, Muli ameenda wapi? Angeniweka big screen. We.
Hiyo ni message tu moja moja, na alikuwa anatuma like seven of them in one minute.
Hebu someni nasema nini? Ngoja niwasomee.
Ah, no, no, hakuwa na reply. Rocha anatuma moja.
Imagine message kama hiyo alafu areply anatuma ingine the same, Carola reply enyewe.
Anafikiria nani atamreplyia.
Mimi usicheze na chizi. Chizi fresh kwanza. Atakuacha hapo, wewe ndio utakaa chizi. Hakuna message nani Rocha ako nayo ya Carol. Haku reply anything, alikuwa anamreplyia kwa live. Hapo nayo Carol 10, Roch 0. Hapo Roch, you smarter than this. Usiwahi fanya tena ujinga babe. Hapa naye hapana.
Aki huyo alimnyamazia kabisa.
Haki ya Mungu alimnyamazia. Na vile Carol piga kelele TikTok.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
We, si alikuwa na muda ya kutype.
Na mnasema Carolem ni mjinga.
Alikuwa na muda ya kutype.
Haki alikuwa na muda wa kutype. Na nilikuwa tu na imagine vile nani Rocha anaandika hizi vitu so fast.
Wacha nikwambie sasa, wacha nikwambie hii ni ile sasa.
Wacha nitoe ndio mseme na
Umeona venye Roger alikuwa na text hivi ile wakati wa vita zake, akiona tu rafiki yake amekuwa nini karibu na ati, hiyo ndio venye alikuwa anatuma notes.
Mhm. Hebu rudia eti nani Roch?
Yeah, akiona rafiki yake tu amekaribia ati, hiyo ndio venye anatuma notes.
Ah, wacha nikwambie, wacha unajua nani Roch anakuanga na kawivu na nani Mariamu. Sijui kama unajua this new lady anakuanga kwa life ya nani ya Ati anaitwa Mariamu.
Eh.
And then Ati nakwambia ni kama amependa huyu dem.
Mm, mm,
Ati nakwambia ni kama anamsimpianga or something.
mm.
Like kuna tu kala, unajua Ati anajua kupeana mapenzi.
No, hata anajua kuongelesha watu.
Eh, anajua kuongelesha. Sasa ninaonaga Roch ako na kawivu na huyo Mariamu.
Ananga hiyo ile anakuanga
And then go and find out.
ananga ile jizi ya
Mi ninajua but ako na kawivu na Mariamu.
unajua Roy ni kucheka tu.
Eh, akishacheka tu hivyo. We koma. Kwani uko na vendetta na Roch?
Ah, mimi simchuki. Sichukii Roy.
Lakini saa hii kama kuna mtu anakula Roch akili ni huyo Mariamu. 'Cause she's getting so close na Ati na apendi hivyo. And then mseme nimesema tadu mi si follow mtu na bado sasa nikishuka hapa naenda kwa hiyo live nikawaambie vizuri.
Unajua
Mi si follow mtu na bado sasa nikishuka hapa naenda kwa hiyo live nikawaambie vizuri.
unakumbuka Mwakio? That is okay. Unakumbuka Mwakio akikuwa anaita nani?
Mi si follow mtu na bado sasa nikishuka hapa naenda kwa hiyo live nikawa Eh? Ni mimi niko na echo. Eh?
Wewe uko na echo.
Ni mimi niko na echo.
Eh.
Eh?
Wewe uko na Zidadi. Zidadi.
Huyu host wenyu ni kama anaumwa na tumbo. Hebu acheni tutarudi. Nataka kujiongelesha. Nafikiri anaumwa na tumbo ako choo. Acha nizunguke mtaa kiasi, haki ya Mungu, na niko kazini, I have to go to work. Sasa kwa nini tunaendanga kazi? Nani alilete kazi maishani?
Wewe unaenda wapi?
Asi nimeona mumeshuka huyu na huyu host ni mjinga yuko na anaumwa na tumbo ako choo. Ah, oh.
Ako.
Saa hizi jinga nyinyi. Simwambia kile kipindi.
We. Sasa Muli kuja usikie hii. Muli, kumbe hizi pesa zote huwa watu wanatafutanga behind the tent.
Yeah?
Kana hebu Kana wacha nichukue corona kiasi, labda nitasikia kulala.
Mimi sikujua mimi.
Aki, I'm so awake and I have to go to work.
Enda kunywa pombe.
Ah, narudi tu nawaambia tu in case nishuke. I'm just naenda ku grab corona.
Ay, nani amemweka big screen huyu na ana nini? Hajapeana mali gani?
Oh, haujaona kenye nimeonyesha?
Ako na mzima ni nini?
Hiyo ni mess. Hebu mwambie Kanairo, mpeleke na rada.
Mpeleke na rada.
Watu watengeneze pesa.
Kanairo mwambie.
Wache.
Ni nini endelea? Mbona mimi nikiwacha hapa hata kuna kitu unaweza niambia? Songezi uniambie ni nini endelea? Hata sijui kusoma.
Sasa hapa ndio vita ilianzia. Huyu sasa, huyu ni Roch anaongelesha Carolem na Carolem amjibu.
Okay.
Imagine hizi ndio message alikuwa anamwandikia non-stop.
Hebu nitumie kwa WhatsApp. Hebu nitumie kwa WhatsApp. Juu sikupata. Nitumie kwa WhatsApp.
Aya.
Thank you, okay?
Nitumie kwa WhatsApp 3025791962.
You too.
Mimi sikujua hata sikushughulika tena. Sikujua hata sikushughulika tena.
Hizi ndio vitu ujinga Steve Nice aliweka kwa life yake.
Haku reply bro.
Anasema nini? Alisema nini?
Haku reply.
Hiyo Steve Nice ulikuwa wewe. Mimi sikuiona.
Huyu ni nani mbona?
Sijui ni nani, anaitwa Ani what? Ani mambo? Nani? Joy Garcia no
Thank you, all right.
Ni nani? Ngoja tumsikie.
ni nani huyo?
Hata ataniambia sasa.
Sukuma ya nje, sukuma ya nje Kanairo.
Ai, ni account nyingine ndio mimi ni moderator, hii si moderator.
Ngoja. Amebaki.
Hani bani.
Ah, nishamtoa. Sasa hata ni kama ajui na ame request mwenyewe. So ati kumeenda aje?
Umeona hizo text nani Roger alikuwa na text.
Naona mimi zimekuwa unishikilie kipindi nimeona nimekuja. Nikwambia kuna code red imesoma mahali hapa.
Hata mimi sina, wacha nini anitumie.
Nasemekana jana. Si ndio?
Yeah.
Just ilikuwa inasemekana jana. Mimi kwa jua ilikuwa inakuja kwa circle hivi. Hata Pao akionyesha ilikuwa onekani, juu ilikuwa iko circle. So mimi hata by that time nilikuwa nishalala. Ungesikia hata sijui nitokaje kwa live. Nililala completely. Kwa sababu mimi niko na lion, si ndio? Haya, hakuna
Tayari niko na lion.
Yaani muli ulilala wakati
Huyu aliona mnyama akasema nimefunga kazi.
wakati ulishiba. Ni ukweli, unajua lion akikula huwa akishiba huwa analala.
Akisema lala, hata unaweza pita hapo. Mimi niko na lion guys.
Muli alishiba akalala.
Eti tayari mi niko na lion. Uko na ufala.
So mimi hebu songe, hebu nipigie Karoa kuja hapa. Ndio ananiambia story vile kwenda kwa nani.
Aya. Sijui kama atakuja. I think ana feel amechoma.
No, hajachoka chochote. Mwambie akuje tu atueleze pale kwa nani kuliendaje, kwa Steve kulienda aje. Hakuna mtu ananiambia kwa Steve kulienda aje.
We.
Juu mimi nimeamka asubuhi nikakuta Steve anapeana anahoji watu unataka nini 500 anapatiana 500. Mimi nikasema nataka anibuy yes. Nikasema nataka anibuy nini hapo? Ndo akaambia watu ah, huyu ni Zidadi. Unaelewa? Mimi sikujua kuliendaje usiku. So mimi hata story nilikuwa naongelea ni story ya pale wapi? Pale kwenye live. Because me I felt kind of way Kanairo. I felt kind of lakini mimi niko tayari niko na lion, so singefeel vibaya sana.
No, mi hata lilitoka mapema kwa sababu nini walinikasirisha. Mi ndio naleta namwambia nani alie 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 ndio kesi iende juu. Alafu moderator na Magda. Kwanza nitamuaddress Magda leo kwa live yake.
Naenda kuongeza soda za bure kwa hii kikombe. Simu nipatie mannequin mbili. Guys, hakuna mtu ana mannequin.
Lion analala.
Unajua lion ukipewa kwa wenyewe unapataka ikiwa nusu na inakufikia mkia.
So Magda alipata za kulipa nini? Stima.
Ai, Magda alipata za kupata za kuingia za kulipa stima bwana. Wednesday itakuwa nishalipa stima mambo.
Magda alipata $45 ya kulipa stima 2 months.
Lakini Magda na yeye Magda na yeye alikuwa nini? Unajua alikuwa ako down mpaka sasa ile leo nilikuja sasa ndo akaanza kunini? Akaanza kuchangamka.
Si, unajua tulimchokesha ile ya tunamtajia kinembe yake ni yenye alivurutwa na Big Daddy.
Na umesikia Pesh alikuwa anadansa akiwa uchi.
Leo
Mi si sasa nimeambiwa hapa, si unasikia hapa?
Anadansa akiwa
Alikuwa anadansa akiwa uchi.
Ana
Sijui kaa atakuja, ashiki simu.
Ai, Pesh alikuwa uchi.
Alikuwa amelewa sana.
Hakuwa na nini?
We Pesh ametuonyesha mafurumba nya.
Bila nini?
Katakundu.
Bila katakundu.
Na katakundu.
Lakini hebu tu discuss hapo. Do you think this is ama ni kutaka prove a point?
Nani?
Hebu rudia hiyo swali.
Do you think Pesh is doing all this because life yake hapo kitambo kidogo alikuwa na nini? Alikuwa anaenda kubuy manguo.
No, that's a different page.
So baadaye mimi nikafungua nikasema nataka kucheza na JB hapa, nikajaribu JB imekataa. Unaelewa? So, do you think she's proving a point mahali?
Oh yeah, there's always a point to be proven, lakini on a case is nani ana prove point na kwa kina nani JB, which actually it's a losing battle for her because JB ako na mtu kwa grao ambao ni nani Kemi, and they are making her actually look stupid and kila mtu sasa anamcheka. She look delulu. Whether you are cute or you look smart or nakatakundu, you still gonna look stupid because
Yeah, nini hiyo? About
Saa hizi tu ndio nakuuliza aje?
ina now it's like JB ndiye ana control Pesh as far as I'm concerned, vile mi naona JB ndiye ana control Pesh.
Aje.
Unaona, through Kemi, like ebu finya hii, aya leo ngoja atatoa suruali kesho, kesho ngoja atalipa ndege akuja Amerika. They are literally controlling her, and because she's that stupid, she's not even getting it.
No. Nani, hakuna mtu anamcontrol.
Hakuna point.
Ai, okay.
Hakuna point hujamuelewa. So JB since unaona pale ile siku ile ilikuwa niko na Bigi.
Yeah.
JB was necessary kupanda pale kwa ile live. Unaelewa? Alikuwa necessary. Alikuwa anataka sasa ni alikuwa pale kwa JB, alikuwa anakuja kueleza story juu JB knows me from kitambo. JB hawezi kana mimi, JB hawezi nishinda akili guys. Anajua kikaa one on one. Huyo Bigi akae one on one na mimi hivi, atafungua kila kitu. Ndo akaingilia katikati akasema nipandishe naye, unajua Bigi ana akili. Mnakaa mimi sijaona mwanaume useless duniani kama huyo. Do I hate him? No. But ana akili. Unaelewa? When Sonke says JB is in control, anamaanisha hivi. Unajua mimi sipendi kukaa na watu ambao hawana akili guys. I love smart people. Streetwise. You might not be smart bookwise, lakini hapa kwa street ukuwe sharp. Anamaanisha hivi, Sonke anamaanisha yule mtu ana trigger the button ya kutrigger Pesh iko kwa ground, ambaye ni nani? Ni Kemi. Semeni ilikuwa hivi, naye Kemi wanatumia Bigi. Bigi will do anything akuwa unblocked na Kemi. By now, Kanairo unajua kwamba Kemi sha nini? Bigi. Si unajua?
Mi sijui yeye amesema.
Amemwunblock. That's why unaona Pesh ameshikwa na wazimu zaidi. Amemwunblock. Na Kemi Made a mistake na nisikize ile live yangu ilikuwa nasema ile live ilikuwa tulikuwa na wewe nikumwambia that is the worst mistake Kemi kunini kublock Biggie because the mission was agather information ya nani, agather information kutoka kwa Biggie ndio amalize Pesh. So he followed that, amemwanblock na sasa hapa namwambia hii kazi ya Biggie, you are losing. Sasa huyo ni Kemi anaambia Biggie, you are losing this. Huyu mwanamke ni kichwa ngumu, utamdrop chini hivi. You need a super team like me. So forget about anything. Now let us work together. Ndio unaona sasa pale Biggie, unaona kama zimeenda. But sasa ako kwa meeting anaulizaje, ndio mimi sasa hakuna mwanamke anaweza nikubali, only fools. Unaelewa? So sasa hii ile kitu iko hapa ni kwamba na huyu ako na dirty secrets. What we have to do ni kwamba Pesh atatoboa na ashatoboa tayari, na Kemi has nothing to lose kwa sababu already shasikia nini, amesikia Biggie akisengenyana akimsengenya na nani na Pesh. So nani anaenda pale? Huyu ni Mkisii guys, Wakisii kwa roho ingine guys. I'm sorry for any wale Wakisii, mimi nimeona, nimeishi na wao guys miaka kama 4, wako na roho chafu ile mjaiona guys, wanaweza kuchekea hivi kumbe nakutilia sumu hapo ukufe polepole. I'm telling you guys. So Biggie, your end game ni Kemi. And I'm saying the truth with experience ambaye mimi nimesha react, nishakaa hivi na Kemi na akaset big time, akatuset up big time kwa mama ya jamaa moja tu Mwekomruri hapa. Wacha wewe, huyo ukupaki hata kitu yote. She's a snitch mbaya sana, upende usipende. Na JB utapataga ana defend Kemi anywhere because she knows kwanza kitu cha kwanza JB anaishi juu ya Kemi. Mkae kujua hivyo. JB anaishi juu ya Kemi. JB zile enigma zilikuwa zinafanywa ni kadi za wagonjwa zilikuwa zinatumika na Kemi. Hakuna enigma anymore guys. Hakuna. Alipojua hivyo akajua we hawa watu ni hatari na mahali Muli amesema hiki kitu juu Muli ako na intelligence ya kwa ground. Mimi niko na intelligence ya ground. Nani alisema kwamba huyu ndio amemsainia gari? Nani huyu anatafuta nyumba? Si mimi ndio nilikuja akasema. Hajiulizi natoaga information ya wapi? Wakisii wenzake tu. Ndio Wakisii ndio wanamaliza nani? Wanamalizana na wenyewe kwa wenyewe guys.
Lakini sasa nani Muli, nataka tu nikuulize. Before Biggie ya Muli.
Nani? Nani? Huyu ni Lovers na ndio SK. SK unaona nilikuja nini? Nakuja live. Kwani wewe ni fala wapi?
Nani Muli?
Ni nani?
Muli, sasa wacha nikuulize.
Huyu wa Karanja ama ni nani? Kwani umegeuza tena?
Wachana na hao.
Kwani nafanyaga aje? Ushaniona TikTok nikuja bila kamera wewe? Nakujaga na kamera.
Muli. Okay, Sonke anaweza kuwa right. Lakini thinking capacity yangu iko different na ya Sonke. Unajua kwa nini mimi nasema hivyo?
Mpatie mageni tatu nawe. Nani? SK.
Unajua kwa nini mimi nasema hivyo?
Aha.
Before nini Biggie aenda atongeze Pesh. Umesikia?
Yeah.
Alikuwa already na Kemi.
Yes, they were friends.
Yeah, they were friends already with Kemi.
Yes.
Lakini wakati Biggie alianza kutongoza nani sasa? Wakati Biggie alianza kutongoza Pesh,
Huwezi maliza pesa uko nayo, uko na wanaume wawili, mmoja pilot, mwingine ni kukaa. Ako na pesa kama nje. Wanawake wengine hapa wanataka kuchokora tu.
Hizi nani wewe utani. So Biggie, Biggie nini iko hivi.
Pesa alafu ni nyinyi mageni kama taa. Hata unarambaga vinembe basi.
Zidadi. Zidadi iko hivi. Wachana nao bro.
Mpandisha akae hapa juu. Mumfollow.
Biggie.
Panda hapa ukae hapa juu. Nipandishie huyu Lovers Land. Akae hapa juu tu. Ehe, endelea.
Sasa ile wakati Pesh alianza kupendana na Biggie and then hadi akafika majuu.
Kwa recording sasa turudi kwa ile ya kusengenya. Kwa recording sasa venye tulisikia mimi na wewe tulisikia recording.
Tena tulichezea recording.
Yeah, venye tulichezewa recordings. Recordings zinasemekana hivi,
Yeah.
huyu alikuwa anapigia Biggie was like hata kama ni usiku wanalala anapigia Biggie. Umeona?
Yes.
Yani hataki Biggie like akai na huyu msichana. Umeona?
Okay. Nani sasa? Ukisema nani na nani? Unajua ongea vizuri.
Kemi.
Yes, Kemi.
Yeah. Kwa recordings. Si hata wewe ulisikia?
Nisikia ya.
Yeah. Kwa recordings alikuwa anapigia nani? Biggie. Na Biggie alikuwa na page. Umeona? Sasa so mimi lilikuwa najiuliza Kemi ako in love na Biggie ama ni nini?
No. Kemi, kitu ya kwanza Kemi ni mrengo wa kushoto. Unajua Kemi ni bwana ke JB.
JB. Okay.
Ah, ni kitu unafikiri naongea kitu ambacho hakuna.
Ah, oh, sema. Yeah.
Kemi anakuwa mrengo wa kushoto. JB ni mrengo wa kushoto. Mimi najua Kemi akiwa na demu Mkamba. Ako hapo Mosiaro. Walikuwa wanarambana hivi. Kemi used to be my friend. So, ile kitu iko pale ni kwamba they were friends. Na they are still friends with Biggie. Unaelewa? But sasa Pesh anakuwa pale, kama ungekuwa Pesh kuna wako bado kwa ile kikosi ya 333, haungekuwa na fight na Kemi. They only fighting there because Kemi ana issue, hakuwa na issue na nani? Na Pesh, wala Pesh hakuwa na issue na Kemi. The only people who are fighting there ni watu wawili. JB na nani?
Na pe.
Na Pesh. Lakini sasa bwana JB, yani bibi yake JB hapa ni wote mabwana, by the way wote ni wanaume. Utafollowiwa na nawe tulia. Utafollowiwa hapa kwangu zini. Hapa lazima utoe sadaka ndio ufollowiwe. Hapa tuko church. So ilikuwa fanya nini? Ilikuwa lazima sasa Kemi ange take sides. Angetaka Kemi angenyamazia pale aseme nyinyi mlikuwa marafiki, sitaingilia katikati. But she has to choose to protect nani? To protect
Nini wake?
Wa Mlambezi mwenzake. Unaelewa?
Yeah.
So hapo ndo vita iko. Hapo ndo vita yenye iko. Si ati kuna mambo mengi. Na upande wa pili, mimi ile kitu najua na Pesh alikuwa anataka, hakuwa anaenda kudinywa. Pesh wanted to prove a point kwamba yeye anaweza travel unlike kina Nyako, kina Pesh, no, kina Nyako, kina JB, kina wale watu wako Germany, wale watu wako Europe wenye unaelewa, anaweza enda hata ile nchi, ile the superpower country America.
Yeah.
All of a sudden mahali alikuwa anakuja kukaa ilikuwa ni Biggie, na Biggie akamwingisha mistari. Biggie kumbuka, alikuwa haoni mapenzi, unaelewa? Biggie alikuwa anaona chapaa, kwa sababu anajua huyu dem ashafunguka, akamwambia bwanangu ni tozi, bwanangu hapa hakuna.
Pesa ya.
Oh, nasikia kinawasha, kinauma, kinauma ui.
Yeah, so
So Biggie akaona mangondo because Biggie akaona bibi mawili. Biggie analaga na Kemi, Biggie analaga na Bianca, Biggie analaga na kina hawa mademu anatuambiaga wote kina Okaro, kina nani.
Kina Obiero, kina Wamboi.
Yeah, alilala na nani Sonke pia kwa recording.
Hapana.
Je,
No, ni recording.
Ah, sijawahi.
recording.
Yeah, hiyo ni recording ya jana.
Ni Steve Nice tu ndiye aliniguza, sio Biggie.
Yeah. Chiri mambo.
Recording penye tu iliplayiwa na page, wewe umeguzwa.
So yeah, Biggie alikuwa ameona, ukumbuke hata Pesh mwenyewe kwa live yake akisemaje, mwanaume anakuambia nilipe.
Yeah.
Yes, Chiri mambo, nipatie mangani ya Mungu, sina mangani hata moja.
Pete manke ni kama tano.
That's my baby. Achana nayo.
Chiri, chiri best.
Kwani nani amecheza recording yoyote?
That's my baby. Achana nayo.
Eh, Pesha alicheza recording.
Hey, recording zetu no ya kila mtu ni behind the 10.
Ya kina nani?
Ilikuwa kwa three way call.
Yeah, behind the tent.
Big Daddy akasema amelala na mimi.
So tulijua story, sisi ndio tulikuletea story jana.
Na hiyo mbora ambayo haijatairishwa mimi.
Akasema mkundu wako unanuka vibaya kweli. Hiyo alisema. Ulize Kanairo.
Ah,
Kanairo ongea sasa kuongea vibaya. Huyu ni kama Sister Du.
Ah, kwa recording.
Ongea kwa recording vile.
Alisema ati alikulamba nini? Kwanza alikupata kwa choo.
Mimi.
Yeah.
Na hiyo mboro yake yenye haijatairishwa mimi.
Si, ulijuaje? Si umela umekulwa.
Yeye ndiye alinionyesha, aliniambia wacha nikuonyeshe upatie Peter Kioi umuonyeshe imetairishwa na it wasn't circumcised.
Mwili zimesikia.
No, ye Big Daddy ye mwenyewe aliniambia, alinipigia simu kabla tuende kwa Steve Nice. Akanipigia simu akaniambia, huu brother yako anaitwa Peter Kioi anashinda akinitroll akisema mimi ni Mjaluo sijatairishwa. Muonyeshe. Aliponionyesha alikuwa amesukuma ngozi huko nyuma, akaishikilia akaniambia, si umeona imetairishwa? Mi ni Masai, najua vile mboro inakaa ikitairishwa.
Uliona pink. Uliona pink.
Yes, it was only pink.
So kama ni pink ujue hiyo ilikuwa haijatayarishwa.
Ijatairishwa because air oxidized the body, so it's supposed to be black around that.
Yes.
Hiyo unaona lips zake vile analambanga ndio inakaa kwa hiyo mboro.
Yes.
Alikuwa amesukuma ngozi, nikamwambia si uachilie, akasema ah, angalia hivi, mpatie nipige. Mimi nikaenda nikamwambia Peter Kioi kwa Kimasai, hata ilikuwa live, nikamwambia ah, hii kitu haijakatwa.
Alafu Pesh naye akatuambia ama sitoboe hapo.
Sishuki huku takataka comment section.
Toboa. Eh, Toboa toboa.
Nitoboe ama utamaliza. Pesh akatuambia mi vile aliongea uliojua ulitoa tukaongea na Kikamba akaniambia yenyewe CD, nikamuuliza na CD ulitumia, sema alitumia CD, lakini kitu iko ni kwamba alikuwa anashinda kulia ile "Hii, kumbe ni hiyo CD namfinya ile ngozi. Unajua bora ukiwa haijatairiwa ukiingiza CD unaipata ile ngozi inaenda hivi, so ina haileti vizuri.
Yeah. Yeah.
So Bigi alikuwa anashinda kulia "Ii, ii." Ndio juzi akafungua live akasema aje na wewe si ulikuwa unalia. Alikuwa anamaanisha alikuwa analia kwa sababu amefinywa na CD. Bigi. Umeelewa hapo?
Yeah.
Yeah.
Big Daddy hajakatwa, nishawaambia. So Peter Kioi has been right all over. Like every time Peter Kioi alikuwa right na anajua. By then anaweza tu enda kunini kufanyiwa hiyo.
No, kitu alisema tu alikukula. Hiyo ndio kitu tulisikia.
Mimi
Yeah.
nikuliwe na kitu haijakatwa.
My baby Chini, hebu nitumie I love you.
We na wewe unajua mi ni Masai, nikuliwe na kitu haijakatwa.
Sijakataa, sijakataa, lakini kwa recording hata niko nazo nitakutumia.
We unikome. Siwezi. Hakuna Amewadanganya hiyo siku by the kama ni mtu anafaa kusema alinikula ni Steve Nice, sio Biggie, ni Steve Nice.
Chiri, Chiri, Chiri,
We koma.
Nishikilie kipindi tena, kuna code blue. Kuna code blue, kuna nishikilie kipindi, endelea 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 kueleza.
Chiri nitumie I love you.
Nishikilie kipindi nakuja. Kuna code blue. Sasa ile story imeshika ndo makodi zinaingia kuingia hapa. What the fuck?
Nani ulikulwa?
Shikilia kipindi wewe.
Okay,
Shikilia kipindi dakika mbili.
ulikulwa.
No, no, Kanairo, acha hiyo ujinga juu unajua Paps anaweza kuwa hapa. Acha hiyo ujinga, I swear to God.
Sijakataa, lakini recordings, wacha lete hiyo simu nyingine.
Hebu ni share hiyo recording nimfungulie live.
Aki nakupea.
Hana akili mwanaume, hana adabu. Unafikiri unakulanga kila wanawake hii TikTok? Sio Sonkei. Never. Kitu tu umekula kwangu ni pesa. Hauwezi kula kuma yangu malaya hii.
Sasa unatusi nani?
Sijui mwenye unasema, sijui amesema nini.
Okay, nani alikupataje? So Steve,
Nani?
Unasema so nani pigi yake kukuza kwa recording ya pay.
No, tulikuwa kwa Steve Nice. No, Steve Nice ndiye tulikuwa tunafanya dare. Steve Nice ndiye alininyonya matiti. So at that time hakukuwa na mambo sijui nini sijui hiyo yote.
Kulikuwa na maziwa kwa titi.
Mi sijui, labda muulize kaa alipata.
So.
Toka hiyo ulinyonywa.
Eh, Steve alinini alifanya tu hivyo but ilikuwa game.
Okay.
Na hata hiyo siku mimi na Steve Nice tulilala kwa kiti. Big Daddy, Obiero na Budabos wakalala kwa kitanda ya Steve Nice.
Eh, lakini hapo kwa nini?
So alinikulia wapi?
Hapo kwa Obiero, kwa recording hajataja hata nini? Dama Obiero.
Na huyo ndiye alikuwa anamkula akitoka Florida. Sio ndio ilikuwa nini? Chakula yake.
Wala hajata mtaja hata nini?
Haezi mtaja juu Obiero ndiye amemsaidia kupata makaratasi Washington. Of course. He's very smart. Hata mi siwezi taja mtu amenisaidia. Obiero kidogo kidogo nini overdose ya Big Daddy.
So unasema Dama Obiero ilikulwa.
Ai, Obiero ilikulwa si mara moja.
Acha kuchokoza yeye. Acha kuingilia.
December, January.
Wewe ndio uko kwa nini?
Dada alikuwa anapepeta Damaris until February 30th of 2025.
Wewe ndio uko kwa recording.
Hapo ndo aliachana.
Ni wewe kabisa kwa recording.
Unajua sasa naanza kuogopa, nafikiria papa kwa hapa, wacha tu nishuke. Mimi sitaki sitaki hiyo story, sitaki story na nini hao watu wa Seattle juu hapana.
No, usishuke kaa. Kaa Songea ukishuka. Nani anakuja tu 2 minutes. Atakuja kueleza. Unajua nikisema hizi vitu zote kwa pesa hata haitupe chai tena.
Mimi sitaki story ya watu wa Seattle. By the way, I don't even live in Seattle. Nilihama, niko Texas. Watu wachafu, watu wajielewi. Kazi ni kuzungukana wanaume kukulana.
Ndio uzuri. Mnakimbiza syllabus vizuri hii TikTok. Tunawapenda hivyo.
Kanairo si uhame Seattle.
Jua nini? Nikiama hata hakuna mtu atanijua. Hakuna mtu anaweza kanyaga nini boma yangu. Ukikanyaga boma yangu unakuja na pesa zako. Unakuja na bia yako.
Wewe nitakupata huko kwa Steve Nice.
Unakuja na bia yako, unakuja na pombe yako.
Huku na hiyo nao utakuwa na shida. Huku watu wanapenda kulete pombe.
Yeah, kwa sababu ukikuja kwangu nitakutukana na ukikula vitu zangu.
Kila mtu kila mtu anaingianga kwa nyumba na bottle ya Hennessy.
Kwangu ukiingia nitakutukana tu.
Hizo ndo gift za Seattle. Kila mtu ukienda kwa mtu lazima ubebe chupa Hennessy. Kwanza watu wanapendanga kuleta Hennessy, sijui kwa nini. Hennessy,
Hiyo ndio pombe zenu.
Takila. Kwanza tunapenda takila. We takila ndio Seattle.
We, ni ukweli, ebu ni ukweli pesa li nini amedansa akiwa uchi leo.
Hata wewe kwani tulikuwa kwa live huko kwa Chemu, mimi na Papsa tukang'ang'ana hapo, alafu tukaambua sijui Chemu ako naked, nani ako naked. Nikaambia Chemu, hebu acha nikazurure. Kufika huko life ya nani huyu demo wa Big Daddy imehang, hana network. Nikajipata hapa kwa movie.
Wewe unataja Chemu hapa ni nani?
Chemu si demu yako? Hapana, nasema tulikuwa kwa life ya Chemu, mimi na Pap and then
Nikome. I have my new girlfriend. My new babe ni Shiri.
Na by the way, unajua nimekutaja akaniambia ninyamaze. Hebu ngoja nirudi huko.
My new babe ni Shiri.
Huyu Shiri,
Yeah.
ah, huyu hakufai.
Jua nini? Unamshinda na urembo.
Ah, Hapana, huyu siwezi kubali huyu.
Enda ujikubali basi.
Shiri, I'm sorry but huwezi kuwa wa Kanairo.
Jua nini?
Nishakwambia. Huyu siwezi mkubali.
Shirini wangu.
Haya, ng'ang'ana.
That's my baby.
Shiri, uko ready? Nitakupiga ngumi ya mgongo.
That's my baby.
By the way, sitaki hiyo story Kanairo.
And then so uende ujitie kitanzi.
Simwambiane huko kwa Simwambiane huko kwa nyuma ya tent.
Yeah. Shiri, I love you baby.
Hebu ngoja ni unajua sijai mzoom mingi.
Kwanza ananitumia Kwanza ananitumia I love you sana.
Oh, ako zero. Huyu ako na zero following. Oh, 15K. Huyu hata mi simtaki, nishasema imenitoka.
Ni yako. That's my baby. Hata ubebi wangu anaweza nitumia lion.
Hebu wacha niende kwa life ya Chemu juu ya hii story.
Si kama mabebi wengine wanarokota.
Huyu anakutumia lion.
Yeah.
Kwani uko na shida ya lions?
Akijiriwa.
Eti hujapata kitu huko. Mimi ndo unaniambia sijapata kitu. Umesikia mimi natafuta lions kama we na bwanako. Mzee wako hapa anataka lion.
Ai.
Mimi I am a lion myself.
Mimi si mtu.
Ai, Aro, usinifanye nikanyange bibi yako sahi hapa.
Mimi si mtu za lion wewe nikome. Walai na nitakutukana. You know me very well. I swear to God, nitakuingilia vibaya.
Suone basi tushindane. Nimekuzumu wapi na hizo mikono hapo mmeweka huko juu? Nataka niangalie sky.
Eh, it's okay.
Hata unajiogopa hadi unaweka account private. Kwani unajiogopa?
It's okay. Acha umama na wacha upumbavu, umesikia?
Wewe usiniletee by the way, staki. Hebu staki story.
Songea, acha ujinga na wacha umama na wacha upumbavu na wacha kelele zako gasia hii.
Yote pamoja, yote tisa, yote tisa, bado nimesema sitaki ujinga.
Ujinga ya nyanyako. Hebu
Hebu acha niende kwetu hapa.
enda gasia.
Hata by the nimeshindwa ni nini mbaya. Kumbe ni
Enda huko, enda uilambwe na Big Daddy. Shuka.
Ngoja, no, ngoja nikutukane ndio nishuke. Unajua nimekaa hapa chini nikafikiria.
Mimi walai na mimi ukinitukana sasa hii nakuletea drama hii TikTok.
Unajua nimekaa hapa chini.
Nakuletea drama saa hii. Mimi ni mbaya.
Ai, drama mimi ndio drama.
Yeah.
Sasa unanilete mimi ndo nalete TikTok ama you are bringing another Sonkei TikTok?
Si nakuletea drama zako saa hii.
Wewe Sonkei is the drama.
Wewe, hebu mshare hii live kwa pap kwa Papstar.
Wacha nikwambie wewe, wewe kijana eti pap. Ayo, yeah. Ngoja basi nishuke.
Mshare hii live saa hii ni gasia. Unakuja kwa address my girlfriend kama nani? Shiri is my babe. Na hakuna mahali mtanipeleka. Shiri, I love you. Kwani muli unajua huyu jamaa ako kazini. Tibu. Enda enda. Leo ni Tuesday. Tegea Friday upigiwe wewe. It's okay wewe. Enda huko. Utafanya nipige nduru saa hizo ngei. Shiri, hebu nitumie I love you 10. Shiri, hebu nitumie I love you 10. Kwanza kuna takataka na ni text ati why not? Shiri my baby. Shiri, I love you. Mwambie babe wako mimi nakupenda. Mwambie babe wako nakupenda Shiri. Wewe ni wangu Shiri, Shiri. Shiri, Shiri forever. Shiri and Kanairo forever. Shiri, I love you 10 ni kitu ya kunyima mpoa wako kweli. Zidadi, wewe unatibu kina nani?
Sidhani kuja hapa sasa tumwage ile chai legit. Chiri, yani kunitumia I love you 10 ni kitu ya kunyima mpoa wako. Ni sawa tu Chiri. Ya 10. 10 my baby. Ndio maana nakupenda. I love you too. Another one. Another one, baby. Another one, baby. Baby Chiri. Another one. Aki Shiri usikii venye nasema another one. You my everything. Mwanaputu nitakupiga blog ya mkundu. Shiri baby. Another one. Ndio inasema another one. Oz unge mute. Sijui kuna wagonjwa wanang'orota huko nyuma. Ongea tena hivyo. Chiri tutakosana. Endelea kutype hivyo tutakosana na wewe. Shiri, you know you ni wangu. Hai Muli, si urudi. Muli. Hebu mpandishe Songoi. Uje tupige udaku sasa mimi na yeye. Mureda leta nini Sonkei? Ako private hivi. Kuja tupige story na yeye.
And boy.
Ilikuwa wapi? Ilikuwa na wapi?
Karibu hapo penye unakaa ilikuwa wapi FYP?
Kwa curtain hii ama
Mikebe.
Eh?
Oh, huku juu? Ilikuwa huku ama?
Ilikuwa sijui ni wapi. Hapo kwenye ulikuwa umekaa. Ati amefanya nini?
Haya. Haiko huko juu. Si mimi nafikiria toilet sign inafaa kuwa penye inaonekana.
Hizi.
Ah, achana na huyo mwanamke. Why are you giving attention?
Uchi, imagine anacheza uchi. Eh?
Ai, why would you care? Stupid woman.
Anataka kutuonyesha afi.
Yeah, she wants attention. Niliwaambianga stories za
Kwanza nini? Kwanza onyesha FYP.
Turudi kwa mti. Oh, turudi kwa ngojeni, nataka kuonesha vile nakujanga kwa mti guys. Ngojeni. Kuna njia ya kuingia kwa mti. Nazaliko, nazaliko, na, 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 na.
Mwenyewe.
Ngoja niwaoneshe mti.
Sasa ni
Wewe hata akichizi who cares? Kajinga.
Yeah. Yai.
Haya, acha turudi kwa kona penye kuna saini ya nini? Amesema kuna saini ya walisema hiyo saini iko wapi kwa kona ya toilet? Ni hapa?
Eh, hapo ni hapo sasa.
Oh, hapa ndo kuna hiyo sign. Hapo hapa pia ndo kuna double decker ya FYP.
Eh.
Au FYP double decker yako, lakini wali mguu zake zimeenda nini, zimeenda wapi? Kitanda ya juu iko FYP. Where is the top bed of your double decker? Iko wapi? Okay, wacha kwanza tuangalie kama kuna stop. Iko hiyo sign iko wapi guys? Ni hapa juu. Walisema iko hapa.
Ya, ni hapo na sioni.
Oi. Kwani imeenda wapi? Tunaingia kwa choo wapi hapa? Hapa ndio tunaenda kwa choo.
Okari amesema ati yeye ni international home nini shelter wanaitwa aje, amelive kwa shelter over 500 na anajua setting ni hiyo hiyo yenye iko huko kwako.
Oh, ni Hebu tupipi.
Ati yeye ni shelter consultant.
Hebu tupipi nje ya shelter. Ndio hiyo nje ya shelter vile inakaa. Hiyo ni nje ya shelter ya Okari. Nice. Beautiful outside the shelter. Did you see how beautiful the shelter looks like? This time nimetoboa, nimepata shelter poa sana. Wamama wajinga. Acha nikae chini. Ehe. A very good shelter and shared housing. Yeah, this time nimepata.
But when lawyers give advice, especially when you're an in-house lawyer,
Mwambie wa nini waanze kulia, siko kwa nini nyumba ni homeless vile walikuwa wanaomba. Nasikia kuna mwingine alikuwa anaomba akisema nikuwe homeless.
So I don't know what are the facts in this particular case, whether there's an advisory by the Attorney General's office. So I cannot pass judgment on the internal discussions.
But yet we see the Attorney General very present during the signing of that at State House before residents of Nairobi County were even given an opportunity to have a say. And she was right there. So, what does that tell you even in terms of
FYP iko hapo nyuma guys. Has it changed ama is the same?
Government in this issue regarding who is the national government.
Ehe. Imeingiana. Haya guys, hebu tuendelee. And this is where I will sit whether you like
TB.
Me, you don't get to choose for me where to sit.
And one of those cases not showing up in the
Haya. Ni wapi mlikuwa mnaenda?
To see how we harmonize both the fact that office is the legal advisor of the government and
Diana is uncomfortable.
I'm uncomfortable where? In my own home.
That is
Juu niko uncomfortable.
Anaandikia huko kwa bipolar ati huyo mlia wetu amelipwa atoke bipolar. Niko na hizo comment zake ndio zilifanya nikamblock. So ache kusema huko atanianika. Yeye ndiye aliniambia niende inbox anitumie lion.
Issue a clear firm
Yeye ndiye aliniambia. Na kwanza by the way asijaribu kuleta ujinga. Juu nitawakanyaga wote hapo, wote karibu wote hapo. Niko na evidence. Wao waombangi pesa. Waombi. Mimi mtu asijaribu kuleta ujinga. Mimi si mpole vile wanafikiriana. Hey, ati nilimuomba. Sienda aliniambia ananitumia lion. Mimi nikamwambia simtumie. Hata niko na chat mpaka wa leo. Nikamwambia nimpe details but atumie lion, atumie mpesa. Na yenye alishindwa kutuma. Mijinga kupata ati apige lawyer.
Lakini shida ni nini?
Yaanike. Ni nini ya ajabu?
Ni nini inafanyika sielewi. What's the problem?
Hata afungue tu nyumba yenye anaishi huyo Mafudhi na mimi nifungue yangu inaisha Kenya tuone. Nana anakaa kiwete ni jinga.
Has to be
Eh.
Afya mimi anaweza niambia kitu hapa kwako wala kichwalo kama mjinga.
Mbona Mafudhi anatusiwa?
Akuja na sura yake ati akuja na kucharaza.
Eh.
Office of the Attorney General, the same way the Attorney General is assisting the government.
Sorry guys.
Because the people working in the Office of Attorney General are lawyers, and whether they are taking out practicing certificate or not, they from taking out practicing,
Ndi umehang?
Eh, hata mi ndio naona ni kama amehang.
and they deserve the assistance.
Mi mnanisikia?
Hebu tusikie, hebu tusikie Mafudhi amefanya hiyo kusema ni na nini Nyox?
Huyu dem ana huyu Mafudhi alikuja, alikuwa anakuja live yangu we nani, acha nizime wifi huko inanisumbua. Akakuja akaniambia anataka kunitumia lion. Unaona? Mimi nikamwambia bala kutuma lion nyeru tume mpesa. Akasema yeye ni sudo, apendi jina yake ikienda hapo nje. Nikamwambia basi fanya hivi, nikupe nini? Nikupe account uweke hiyo pesa ya lion, basi usinitumie lion, TikTok itakata. Unaona? Hivyo ndio ilifanya mimi nika have conversation mimi na yeye, akaniambia ni sawa ni text, nikamtext inbox. So nasikia ati ako pale, ati huyu Abigail anyamaza ama nitamwanika. Anike nani? Mwambie Mafuta pande hapo juu afungue kamera mahali anaishi.
Bado nimehang.
Kwanza niambia hapa mimi naona kiwete.
Ah, ah, umerudi sawa.
Sasa alikuja kuniambia ananitumia lion yenye anajua hata hakuwa na afford hiyo lion. Alituma hata hiyo lion. Si alishindwa. Alafu ako hapo hivyo anaandika ujinga kwa comment section na wengine wamekaa hapo amenyamaza sifu waombange. Mimi mtu asiniletee.
The condemnation
Na hii kitu watu wanaambianga watu wafungue kamera waonyeshane kwenye wanaishi, na hao wenyewe hatujui kwenye wanaishi.
Kwani kuomba ni dhambi?
Aki si mtu wache.
Nini anaitwa Chantel, kimama kingine hapo kimluya kimjinga. Anafikia mimi ataniletea ujinga, mimi nitamuogopa ataanike chat. Sasa anike chat.
and the foreign policy
Ningekuwa nilimtongoza ndio ningesema utaogopa, lakini atikuomba. Na yeye ndiye aliniambia nimpelekee majina zangu. Anafikia ati mimi namuogopa. Tena aliniambia niende inbox nipeleke majina zangu, ananiwekea pesa yenye hakuweka.
But sikutuma ni sikuweka ni choice yawa.
Anafikia ataniletea.
Si mtu kukupea pesa ni ni nini?
Hivi ndivyo mtacharazwa mkikataa kutuma pesa.
Si mimi nakwambia yani kuweka pesa si ni kuchagua. Wewe ndio unachagua kuweka pesa. Like to be honest, let's be serious bwana. Mtu si ndiye anachagua kukupatia pesa ama anakataa, sama inakuangaje?
Mafudhi kuja hapa,
Mi sielewi.
Mafudhi kuja hapa, unasema unaweka pesa na uweki.
Oh, kumbe sisi ndio wajinga wenye tunamwambianga na anatuma hapa direct. Mafudhi, wewe shauri yako. Nani alikutuma huko? Na unajua Mafudhi anajua kuchezeanga akili za watu. Hiyo ndo kitu anapenda sana. Mafudhi likes to pose kama nini bega. Number one thing she loves is to play with people's minds. Sasa ona vile unataka kucharazwa, shauri yako.
Acha nikwambie mtu mwingine ameharibika ni Umuhana. Gai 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 gai.
Omana is very spoiled. Omana ako very spoiled.
Siku hizi anazitaja kuma, sijui nini.
Eh, ati
Omana ameharibika.
Big sis, rudi kwa Mungu.
Arudi kwa wokovu hapa.
Eh.
Nakuhitaji zaidi.
Di, nimetoka pirika pirika.
Eh?
Sema Pesh ametoa matako yote nje.
Eh.
Anasema ile kitu yenye Nyako alirudianga.
Yes, we?
You can't shame the shameless. Hiyo ndio anasema.
No, unajua wacha nikwambie saa hii wacha
Utaangushiwa account wewe usikie vizuri.
ati ataangushiwa account
Ndio.
Sahii wako strict.
na watu wanamwatch.
Hebu tuonyeshe viewers.
Mbona yake ijaanguka?
Seems to Kenya
Ooh,
Hebu tuone
Hebu
ngoja.
Kenya has,
Sijui ametubu ama.
Fanya nataka kutumia lion.
but for me, I felt that
Aya ndo.
ameangushwa.
Ui, aki nini akaunti yangu, hebu acha arudi.
is a
Ajaangushwa.
imagine yake ianguki.
Ametoa nguo. Guy.
Ametoa zote,
Matako iko nje.
Matako
ametoa ucho, ako uchi.
Hebu tuone.
Anasema anatoa warning,
Na
Usilete.
anatoa anasema tena toa warning mob.
Wacha wacha rudi guy.
Niliwaambia nini? Si niliwaambia mama atachizika.
nani Mama Loli, usirisk akaunti yako.
Yeah, just leave your account.
Hajatoa bado.
Nitaangushiwa account guy.
Hiyo ni kuchizi.
Naweza nini?
Amevaa, unajua amefanyaje Diana? Amevaa one hand ya red alafu ana suruali amefunga kitambaa kadogo ka red hivi kwa kiuno, matako tupu.
Ako katambaa anakatoa. Saa zingine anaenda anakatoa, anaonyesha watu hiyo matako yenye waliona
Wacha niende huko nikamsalimie.
Ndio, na wanasema si hiyo ni hii matako.
Wacha niende huko nikamsalimie.
Diana utanini?
Wacha nikamsalimie.
As we see them, right and wrong.
Gani anafanya hapa pia yenyewe ana chizi guy.
Wacha niwaonyeshe V once.
So it's very important to
He? Nisirisk bure we na sina account ingine. He?
Yeah, unaona mpaka mimi nilienda kuomba akaunti ya watu. Watu wanakuja hapa na wakicomment, kwani huku kuna unajua watu hii akaunti mafollowers wake wako
Guys, mnitumie handout. Haki hata mjaniguzia live goal hata roses. Hebu mnitumie roses.
What's your reaction to
Mjaniguzia live goal.
Na amefly.
Wacha ni nini? Niingie na hii account ingine munifollow nini?
Hicho amevaa ni body suit. Nimeiona ni body suit.
Ati Diana karibu.
Diana karibu.
Aya, aya. Ewo.
Citizenship and immigration law,
Yeah, beautiful body.
Diana ni ameongeza mood.
Maiwe.
Beautiful body.
Akina risk.
citizen to apply
Hey.
Unaona mama kuku usirisk akaunti yako nani? Wacha tuende tu watch ni.
Wacha tu ni
kiasi.
wenye wako na sudo
Wacha ni risk hii yangu.
watu risk hiyo.
Uza matako. Ui. Kwani iko na nini?
Mikebe risk.
Iko na mabonde mabonde kama ndimu. Sijaona vizuri, hebu ageuke tena.
Mikebe unajua ingiangi live. Wacha risk hiyo yake.
Wacha nipanguze kwanza.
Guys, mnitumie handout aki please.
Nikapike chai kwanza, hii story nataka chai. Nawaekea, msijali. Nitapika na nyinyi tu hapa. Hii ni kulose weight ama kuchizi? Ui, hii haki kujua.
Nataka ku
Oi, bwanangu asikuje hapa atashindwa ni nini ina.
Pia ameandika pale very nice na wakapin.
Ndio ana dance kweli kweli.
Hey. Ah, ah. Huoni Dia amemwandikia very nice.
Ndio nakwambia dance kweli kweli.
Nakwambia.
Ndio hapa.
Huoni anamsifu.
Hey, Dina yeye anamchocha huko.
You have a gorgeous body. Wacha tu.
Dia aache kuencourage malaya. Gorgeous body bila tabia.
Imagine that before you
Amekaa chini tena.
I am Mikebe removed. Mikebe Kalash. Mikebe Kalash. Mikebe umepewa warning.
Ala,
Whether it is in the court registries,
kumbe inaangusha mtu.
Na si uzuri alisema ana risk. Nimeambiwa tu nimtoe.
It tends to
We,
at the level of the registries, then a bit less at the level of the judicial officers, a bit less at the level of the High Court judges, less at the level of
eh, Mikebe umepelekwa Shakahola.
able to tell.
Nimepewa warning, bonge la warning.
Bongo warning.
Na mbona yeye hapewi? Yeah.
Ndio nashangaa.
Opinions about V8.
Because you started it first. Yes, I've never mentioned you. Siku moja David aliongeanga mahali akanitaja akisema ati
Ai.
Recording here during the day for your information.
niko na kisauti sijui nini.
Monster said on that recording that he gifted Diana for displaying my picture.
Yani mi imagine hata sijali vitu zenye huyu anasema.
Atashangaa hata sitamtaja hata mimi atashtuka.
Okay, that is what Monster said.
Anafikiria ni nani?
So Diana was given what a lion because of V8. Bear that in mind.
I don't even care. Oh my God, me I don't even care.
I also want to remind you there was that badge issue. People analyzed ikapitwa na wakati. But Diana has made it a tendency that she touches on V8 when she wants.
Ui.
Last week nikiwa ushago, mambo ya baji ilishaisha, nikaingia kwa pau nikapata bado Diana ako kwa story ya baji na V8. So let me tell you, I'm analyzing her and the team, and I'm giving my two cents.
Thank you, Katerina.
Hi cat.
Jacinta, I think you are in team bipolar, right? Your team leader has said anasikia mumekoma na anahisi kuachilia.
Hai.
Can you please go and open a live?
Alisema when?
Recordings are on the FYP. Analyze.
Nonsense. Tulisikia kitambo na bado tunakumbuka. Wewe umesikia sahi lakini unaongea vitu zako.
Nini mnapanganga watu and you cannot do what hao watu mnataka kupanga wanafanya.
Kama nini?
Jacinta, go and open a live.
Nini ni nini mnafanyanga watu wezi fanya?
Or you are just putting on a budget in bipolar, hoping probably mchango itakufikia. Go open a live.
Ai.
Na don't look at the words that Diana used. Diana is smart. Now unataka kufanya analyzation. Wacha nimekuwa nikiwabembeleza. Sasa nataka kuwa analyze. Guys, tap tap the screen.
Si amesema tuanalyze yangu.
Natakanga watu wenye wana deal na emotions. Tap tap the screen.
Sasa mtu akicomment ni emotion, wewe ukiongea si emotions. Ha.
Tapuru, tapuru. Nataka kuambia ukweli yenye hamtakangi kusikia. Mnaonaga nikiachanga sasa English nitaka hata za Kiswahili nakuanga mbaya. Hiyo ndio hiyo wakati na raising mpaka sauti. Tap tap the screen. Jacinta, Diana anawaachilia kwa sababu mmejipanga hivi na michango. And that's why Yannick was uncomfortable kukaa kwa camp. Things were not going the way alikuwa anataka. Sawa sawa. Nyinyi wote mko hapo kwa sababu you expected mutavuna, mutanyonya Diana na amefunguka macho. Comment section, hello. Don't just look at this recording. I am analyzer na nikisikia mtu ameongea kitu kama vitu zingine ninatumia macho yangu ya kumanina. Diana si mjinga, amejua mnamkamua. You are the same same people wenye amewaintroduce kwa marriage friends wake na mnaenda kwa inbox. She is aware. Si anaongeanga hapa hizo vitu. I mention majina but still si ni nini team bipolar. Some of you mko hapo kwa mission na amegundua Yanika alikuja na story ya harusi mkachoma, watu wakachoma, ufununu ikafika, watu wakachoma. TikTok ile kunachomekanga. Amefanya nini? Si amemrife.
Do you know kama Mikebe angekuwa alipanda kwa guest akaambia Yannick hiyo pesa imetumwa fulani ni ya Diana, Yannick angekuwa bado kwa team bipolar, lakini kwa sababu hakuona message ya Yannick akili, ya Mikebe, akili yake ikamwambia Diana hakunichangia. Ndio umemwona akifanya TikTok tour last week.
Tunaweza mwachanisha, si lazima She ain't shit.
Si ati mko team bipolar juu mnapenda Diana. Hampendi Diana.
Kwani Diana hawezi kupata watu wanampenda?
That's why hamnanga maoni, hamuna content ongea ama Zubeida. Mlikuja hapo kukamua D. Mlikuja hapo kukamua D. Na kufunza tu Jacinta, siku nyingine ukienda mahali ukipata platform ya mtu kwa sasa sana analyze mwenyewe anaongea kwa platform yake, usimpange. Kama ukubaliani na yeye una swipe next. Sasa nataka kuambia fact zenye hamtakangi kuambiwa. Mlivaa hizi badge mkakiingia timu bipolar. Even some of you mkiulizwa bipolar ni nini, mjui. Random interview Diana ifanyishe tu random. Asema nataka watu 10, watu 9 kwa guest, watu 8. Box ile ya 10. Alafu question inatupwa haraka haraka about bipolar. Muragwa. Manyimba hamujui. You are there to benefit from Diana. Guys, nilikuwa naongea tu polepole na sina ubaya. Sina tu wao wenyewe ndio wamekuja hapa na mabaji zao kunitafuta tu chokozi. Analyzation unaacha analyzer anafanya analyzation yake. Uko umependa uko hujapenda. Lakini mlikuja kupanga analyzer.
Sasa hufai kucomment.
Mimi sasa na mimi niliwaambia mimi nilimsema kweli 2026. Kitina. Atina ulikuwa umepotea. Umeanza kuwa msavage tena.
Nashangaa na ila. Huyu ndo anasema kwa ushago, unasikia kwa background msikiti.
Saa hii tu mweke kwa box ya watu 10 kwa platform ya Diana. Alafu random questions zichapo. Diana amua kutupa random questions about bipolar. Hamujui majibu za timu za bipolar. You are associating with her because you wanted to benefit from her. That's why siku hizi kila mara unasikia akiongea, watu ambao mnaenda kwa inbox za nini, mtakuja kuanikwa, mtakuja kuanikwa. Watu wengine sasa hata venye dada amesema anataka kumaliza kudissolve kikundi.
Thank you, Paul.
Hamjui kama ni baji mnatoa ama kama muvae. Mlikuwa mnajifanya kitambo hata mwendi kwa platform za watu wengine, ama mnakuja na sudo. Saa hii mmeanza hata kutusalamia.
Ni nani anawasalimia?
Mnajua ni kubaya. Na wakati tumekuwa tukianalyze tukiwaambia the fact that mko kwa team bipolar.
Ukienda platform ingine ni shida. Msipoenda muendangi platform zingine.
Associate with other people well. Kuja tu kwa V8, analyze na V8. Ukisikia uko na maoni, panda bila matusi, peana maoni yako. It's a free platform. Hiyo ndio wakati mnatukumbusha venye hatujui kuosha matako. Saa hii mnataka watoto wa saa hii mnataka watoto 44. Hamko mnataka kwa vitu zenye watu wanasema.
Hebu wacheni niwaulize. Wacha niulize.
Unasemaje?
Ni hii
Hata TikTokers wenye si bipolar ni maadui.
ndio tunasemanga watu wana inaitwanga missing the target. Unashairusha mawe na ime miss target. This lady does not under she didn't understand what I said. It's a pity.
Yeah. Yeah, it's a pity actually. It's a pity.
Hata mwache nini na yeye because I think kuendelea kumzoom ndio inafanya anapiga hiyo kelele.
Ni ujinga.
Yeah. Mutafute kwingine watu wakabweke tena. Tafute pali watu tena wanabweka.
It is a pity.
Di, uko aje mheshimiwa?
Comprehension ni ngumu. Comprehension ndio shida.
Brighton, mambo.
Akena kwa live alone.
Poa Sara, nashukuru. Nimepita pita pita huko nje nje huko barabarani, nikaona Truth Watchdog mamake alipasa, anaomba mchango, watu walikataa kumchangia.
Ehe. Ehe.
Kwa nini?
Ah, siwezi jua.
We
Tutu Watchdog anakujanga kwa platform yetu hata kusupport.
Hakujangi
Sasa unajua ile group yake ndio inafaa kumsupport. Mbona wanaume wasimzunguke?
ya wakina Don King hawezi aki, hata wajaenda kumsaidia.
Ya hiyo group ndio inafaa kumsupport hiyo group.
Wako huko amefungua live, wako kwa wanafanya mchango ni hata nimeshangaa.
Tunaona nani? Yaani bado Nyako ako live.
Bado ako live.
Eh.
Oye. Yeah. Hiyo inaitwanga ukidungwa sindano ya ng'ombe. Utabaki live.
Huyu mtu amepostiwa ni wana ama ni AI?
Nani?
Huyu mtoto na Hana, hii ni Hana mwenyewe ama ni AI? Ai, lakini AI mtoto mbona ni mkubwa hivi?
Anaja ile sura ya mtoto wake, hiyo ni AI.
Ni na iko na mambo. Acha tusikie kwanza wanasema nini. Hata huwa anakaa karefu kidogo.
Ukusikiza mastori za Ana Benza tena na Samiri jana. Oh, sijui Samiri anamtaka.
Haya, hapana. I can't deal.
Nilisikia and I think huwa nao wako in communication na Samir. I don't know why.
Ya Gilo ako obsessed. Gilo ameona ni kama we hapa.
Huyo ni chizi, huyo nani chizi.
Najua Gilo ni ka special.
Pandisha mtu. I'm from Kenya.
What happened to your face?
My face, my house is a fire, then I'm under, then my body is all fire with petrol.
Ai, hizi ni nini?
Oh, who make petrol in your house?
My hands. Yeah, my small shopkeeper.
Oh, sorry.
It's okay, it's okay, it's my place. But I'm standing on.
We play one match?
I have no supporting, then you can support, then play the my side. Thank you. I'm always
You will get supporters, don't worry.
Ona huyu hajai pona woye mumute haraka yao.
One match. How old are you?
Just 18 years.
Apeleke ni depression yake mbali kwingine.
Yeah, sister, 18.
Oh my goodness. I'm so sorry.
Ah, huwa aende hapo na huyu mtu wake ni opportunity yake.
You're very young.
You are very young. Ali Debs amepost I think picha za nani? Ako there ebu ama wait before niangalie hapo ebu ni FYP ndo anasikiza.
Na si niliona V8 akiaddress nani, hebu tupige umbea zetu, achana nao. Akiaddress white, unaitwa nani, yours truly, walikosana.
Sina habari. Eh, nasikia yours truly sijui na sijapata hizo watu walikanyaga, walimkanyaga, aliongelewa vibaya. I think ndo leo nataka kuongelea hizo mambo na shanga kumenaja na kutu analyze alirekodiwa.
We, iko somewhere, sijui ni kwa nani niliona hiyo recording.
Ah, ni Bansi. Jaijua.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.